Jishughulisha na kacha, vitu vidogodogo kama vinyago na nguo za batiki, kuna shanga shanga za zamani hizo, kwa mfano mpingo, vifuu. Kuna hii kama hii unaona, huu ni mti huu. Huu ni mti ambao tumedesign, tumeweka shanga na huu mti tukaweka rangi, tayari imekuwa cheni.
Kwa mama, ni kitu gani ambacho kilichokusukuma mpaka ukaanza kufanya shughuli hii ya ubunifu wa kacha?
Kilichonisukuma kingine ni kama kazi, na kitu kingine kwamba kwa sababu mimi mwenyewe hapa ni vile vile ni msanii wa ngoma za asili. Kwa hiyo ikanisukuma kwamba hivi vitu vya sanaa, unajua kuna vijana wa sasa hivi kitu kama hiko ukimuonyesha hii cheni, hii ni cheni kwa sababu huu ni mpingo kabisa, mti kama mti. Unaona ni Afrika hii. Lakini ukimpa yeye anakuambia sasa hiki nitavaje, huu si uganga huu. Lakini huo uganga anaosema yeye mwenyewe Mtanzania au Mwafrika, yule mtu wa nje akija anataka hii anayosema uganga. Kwa hiyo pasipo kujua kwamba hivi visima vya kale havifukiwi, kuna siku tutakuja kuvikumbuka. Hivi ni vitu vya muhimu sana. Hii ni kacha. Yaani ni kitu ambacho ni original kabisa, kwamba kama ni mti ni mti, unajua kabisa mimi nimevaa mti. Tofauti na vitu vya nje, sisi tunathamini sana. Ukiona vitu vina mng'aro mng'aro nini, tunaona ni vizuri zaidi kuliko vitu vya kwetu.
Okay. Kwa hiyo wewe wito wako ni nini kwa wananchi au Watanzania kwa ujumla kuhusiana na hii kacha au utamaduni wetu? Wewe unaambia nini Watanzania?
Mimi Watanzania nawaambia kwamba wavisamini vya kwao. Kitu cha kwanza ni kusamini cha kwako, ili mwenzako wa pembeni ndo aweze kusamini. Kwa sababu wewe utakapothamini kitu chako, yule hata wa pembeni atakisamini. Kwa sababu ukiangalia sisi wa Tanzania tuna vitu vizuri sana, yani sana, kwa sababu unakuta pembe ya ng'ombe mtu anatengeneza cha kuwekea funguo kama hiki hapa. Hii ni pembe ya ng'ombe. Hebu angalia kwanza ilivyokuwa mzuri. Unaona? Haya, ukiangalia hii ni filimbi kabisa, sio bati. Huu ni mti. Lakini ukipuliza hii ni filimbi kabisa. Kwa hiyo kwamba tunasema kwamba Watanzania tusidharau vya kwetu, tusamini vya kwetu. Kama unavyoona nguo za, kwa mfano kama alivyokuelezea huyu mwenzangu hapa, kuna nguo za vikoi, pamba kabisa halisi, inatengenezwa kwa kuseketa kabisa kwa kazi ya mikono. Kwa hiyo vitu vya kwetu ni vizuri sana, na ndio maana tunapovaa wageni wanakuwa wanapenda sana. Naona.
Okay. Kwanza hongera sana kwa hilo mamangu.
Ndio.
Lakini kwenye shughuli zako unazozifanya hizi ni changamoto gani ambayo waga unaipitia mara kwa mara?
Changamoto tunazopitia ndo kama hivyo unavyojua, kuna bado tunaposema Watanzania kwamba akija akiona anaona kama hivi vitu havistahili, yani kwamba haviko kwenye yani vile yani haviendani. Mtu mwingine anakuambia oh, mimi nitavaje kitu kama hiki, kumbe anasahau hiki kitu hiki ni kwake ni bora zaidi kuliko hata cha mtu mwingine.
Na kwa ujumla una wito wako kwa serikali au Baraza la Sanaa kwamba wameanzisha event kama hii leo, je, kwako wewe ina impact gani au ina matokeo gani kwa upande wako?
Kwanza, jambo la kwanza nawapongeza sana hii event ya filamu na hata serikali kuwaruhusu, kwamba mimi nachoomba serikali iendelee kuhamasisha na hata yani waendelee kutoa kipaumbele kwenye masuala ya sanaa, kwa sababu sanaa wanasema taifa ambalo halina yani sanaa ni kama utamaduni, nafikiri ni utamaduni ambapo vitu vimebeba sanaa, sio masuala ya filamu, sio ni nini, vyote ni sanaa. Kwamba wasiache hivi vitu, hivi vitu ni vya thamani sana, kwa sababu wanasema taifa ambalo halina utamaduni, hilo taifa litakuwa limekufa. Kwa hiyo tunaomba serikali hivi vitu wasidharau. Hivi vitu tupewe kipaumbele, hata vijana wetu wanaokuwa na watoto wanavyochipukia watambue kwamba kumbe hiki kitu hiki sisi ni cha kwetu, ni cha thamani sana. Wasije wakafikiria kama wanavyozungumza wengine kwamba hiki mimi nikivaa na kuona cha mtu mwingine ni bora. Kama vile unavyoona tumekuja na vijumba vile pale. Unaona kuna watoto bado wamekuwa sasa hivi Hajui hata alikotokea. Amekuta tu gorofa, amekuta safe container tu imejengwa, lakini kumbe sisi Mtanzania tulitokea kule kwenye zile nyumba ambazo nimeweka pale. Kwa hiyo mimi nachoomba serikali kwa kweli itoe kipaumbele katika masuala ya utamaduni, sanaa. Na hata kama hivi, yani tumefurahi sana, tumeona hapa kwa kweli mnajitahidi sana kwenye masuala ya nini filamu, mnajitahidi sana kujaribu kuhamasisha hivi vitu. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali isiwaache, yani isituache kuanzia mambo ya utamaduni yote, wasituache, kipaumbele, watuweke kipaumbele kama hivyo tunavyohitaji. Mkienda kuomba sijui msaada au wanataka mfanye nani event, basi wawe mstari wa mbele kuwasikiliza.